This is the Youth Welfare Association Podcast.
Watu ni aje, ni aje watu wangu manzeni, ile show yako ya kama kawa kama nini kama dawa, na mimi ni host wako wa power Mande Mbala Msoma. Manze, leo vile tunasemanga tunatembeanga mamtaa, leo tuko mtaa ya Kibich namba 8. Eh? Hapa manze tumekaa kutembelea msupa fulani mama yao. Stori zake manze jo zilinifikia nikaamua tu manze jo wacha nikam through cheki magalde manze. Leo ni ile siku ya mabist na madem ama ni aje? Wacha kwanza tusikie story yake.
Okay, thank you, Mbala, for that introduction. Okay, my name is Vaida Akinyi from Kibra and mi ni student, nasomea shule inaitwa WCK, iko near Bomas. I'm doing tourism and wildlife management.
Vaida Akinyi.
Yes. Yeah.
Okay, mabazu manze, leo tuna tackle zile issues zina affect maboys na magalde mtaani. The main theme about the topic and what we're going to do for like the whole month, the campaign we are starting being a new month, we are going to tackle issues that affect the youth, including depression and a lot of stuffs. We are going to narrow down our scope to depression. So Vaida, umesema you are a student.
Yes.
So niambie, you as a student, when the Ministry of Health ilisema now Corona is here with us, and the Ministry of Education ikasema now schools and colleges and universities are closed, ilikuwa affect aje?
We, hey. Okay, personally naweza sema ilini affect vibaya sana kwa sababu hii ilikuwa final year yangu. So nilikuwa najua after before hiyo month yenye walisema ati shule zinafungwa, ilikuwa na namalizia, then I go for my attachment in May, June and July, which haiku happen. So naona tu sahii nimekaa home. So imeni affect vibaya sana juu nilikuwa najua by next year January nitakuwa nimepata job, nafanya job, hustle hustle kidogo. So imenifanya vibaya sana. Yes.
I understand. So let's say like since now you are out of school, are you doing anything that ina occupy time yako or you're just at home?
Siwezi sema ati niko na ile kitu nafanya sana juu hata ile hustle nilikuwa napiga hizo za dance nini nini pia ilikam kustop juu ya corona, juu venye walisema hawataki hizo gatherings, unaona, so hatuwezi enda pale hizo kufanya zoezi nini nini ni kugather, so pia imefanya nimekaa tu home. Siwezi sema ati niko na job. Ile hustle pia nilipata kidogo ili go for some few days and then ikakuwa cut short, so yeah, I'm just home.
So Vaida, I know you guys are finding so tough being a student and things like that.
Yes.
How are you coping? What's your story? What's your story?
Okay, kitu naweza sema being a student ni hard, na venye hiyo COVID ilihit imefanya vijana wengi, siwezi sema ni mi peke yangu, juu niko na mabeshte wengi wanaongea nao through the phone, wana share a lot, juu napata venye tulikuwa na hiyo expectation ya kwenda attachment and then upate job, wasi wengi wamekaa home, and then tukisema ni kuhustle kwa mtaa, unapata labda for me tuseme nilipeleka jina hii Kazi Mtaani venye ilikam, nilipeleka jina kuexpect ati nitaitwa ile, nikakaa nakaa nakaa kidogo kidogo, naona wasi wanafanya job and I'm like, kwani nini ilifanyika? Ukifuatilia story unaambiwa hapo ukitaka job lazima ukuwe na nini, connection. So inafanya like nakaa chini naanza kufikiria, ama mimi ama wanataka pesa, hiyo pesa sina, na pia madhe home unapata anaenda job, place anaenda job pia ni mbali. Sometimes anarudi anakuambia ana feel amechoka, una feel hiyo pain yake. Juu mi being the first born in my family, na I feel like I have to do a lot. That's why madhe alinipeleka shule, alitake hiyo time yake akanipeleka shule. So na feel pia mimi before maybe nipate kwangu nafaa nikuwe nimemsaidia, juu mtoi mwenye anatufuata nyuma ako form 1 na hiyo school fees yote ni burden kwa madhe. So that's why venye corona ilikam imekatizia watu wengi. Na tuseme about nini, About hiyo peer pressure, niko na mabeshte like wanakupush, ile kukupush kabisa, wanakuambia, "Ah, si we ni dem, hauwezi kosa do." Like wanakuambia huwezi kosa do, we ni dem mrembo, like uko na kila kitu yenye mwanaume ako nayo. Unajua unakaa chini unaanza kujifikiria, ama niende nifanye hiyo job labda nipate do, juu hiyo ndo njia ya kufanya naweza pata do haraka haraka. Pia sometimes juu mimi nimelelewa kwa ile familia like tunajua God, nasema anyway ile time yangu itafika, juu madhe pia amenishikilia na maombi. But hata kama ni maombi, bado unapata society, unajua like ile society mi nimekuwa raised in, wana expect like mimi dem nimesoma, nafaa kama niko in a relationship, niko in a relationship with a guy maybe mwenye anaishi Runda, maybe ako na pesa. Like wanakuambia like haufai kupendana na msee ako huku mtaani, ati msee ako mtaani ati labda anatumia drugs, all that. Wana expect a lot from you, especially my mom. My mom ni mtu mwenye ako born again, so ile time ati naweza mwambia ati tuseme ile time yangu ya kuolewa imefika, ana expect niende nimintroduce msee maybe ako na pesa, not even thinking that pia mi niko na feelings ile like na feel nipende ule mse mwenye roho yangu inataka. Yeye anaona ati ile life yenye hakuishi mimi ndo nafaa nimfanye aishi. So inafanya na think a lot, a lot, a lot sana. And then tuseme ile hao tunaishi, tuseme sahii tuko na hao mbili. Moja ni madhe anaishi na moja ni mimi. Hiyo yenye naishi ni kama kitchen. So unapata sometimes nakaa chini naanza kusema, hii ni life nafaa kuishi kweli na mimi nimesoma? Inafanya nafikiria a lot juu madhe ananiambia, oh, sijui nini, saa zingine rent inafika, ana hiyo pesa, pesa ya stima hakuna, mtu wa stima amekuja, landlord amekaa. Like yani sometimes tu inafanya hadi nasikia kulia juu nikimwangalia ile struggle yenye anapitia. By the way, yani hadi sometimes na feel tu I wish ningekuwa na hiyo job, ningekuwa namsaidia pakubwa sana. Alafu pia tuseme ati ukienda kuborrow msee pesa, atakwambia, "Yes, unataka nikupe hiyo do, utalipa aje? Huna job, unaenda kutoa wapi hiyo pesa?" So yeah, it's so hard, especially huku mtaani. And then msee pia akisikia ati umetoka Kibra, ati labda umeenda kutafuta job huko, wanajua Kibra ni place wasee ni wezi, like ni wale wasee hawajakuwa educated. Wanasahau ati wasee wengi huku ndani wako educated, ni ile tu ile chance ya kupata job ndio hakuna. Juu mi shule nasoma, wasee wengi huko ni wasee mapunk, wametoka kwa zile familia ziko nazo. So wakisikia tunasomea hiyo chuo na umetoka Kibra, wanashangaa umefikaje huko. But mi naambia tu ni God. Yeah, ni God tu, tuseme ni hivyo, yeah.
Let's say umesema wewe ndio like mother is there and your younger brother, right?
Yes, true.
So pengine expectation ya kila mzazi ni kwamba mtoto akisoma apate kazi ndio aweze kumsaidia. So since saizi vile huko mother anaichukuliaje? Pressure gani unapitia ama ni how is it at home?
Kama sasa sahii madhe ameenda job. So kila siku akirudi jioni ana expect like maybe nimeulizia mahali kama naweza pata job. Juu akirudi jioni anaweza kuuliza, "Vaida, kuna mtu yote umeenda mahali ukauliza unaweza pata job ama unatoka tu kukaa hapa kwa nyumba?" Unaona? Hadi sometimes nakaa tu chini nasema, "God, I'm tired." Alafu hiyo pia hiyo story ya kunipush inafanya hadi sometimes hata kama niko na ile pain siwezi share na yeye. Juu naona nikishare na yeye maybe pia inaenda kumuongezea pain. So inafanya pia najiwekea tu ndani ya roho. Yes.
Now umesema something about your friends, zile wale mnasoma nao, pia kuna wenye wako na hiyo pressure kama hizo na zile tunachangia, because umesema being a lady in the society na pia being coming from like you call it ghetto, coming from ghetto, one thing yenye inafanya wenye wanakaa ghetto inajulikana na crime, early pregnancy na illiterate people, which is not true.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah? So wewe na mabeshte wako mkiongea, what do you normally discuss in terms of, because it's like you guys are all depressed in one way or the other, because depression cuts across all borders, unaelewa? Vile unasema madhe ako na anakuja home anasema amechoka, that is depression, paying rent and all that. Wewe ukiwa home na vitu kama hizo, those are depression. So you and your friends, now that you guys are out of school, watu wanakuambia, wengine wanakuadvise, okay, wewe ni mrembo, you have anything that a man can need. How do you survive in that situation where maybe pengine una feel, okay, now I don't have anything in my pocket, unatoka nje unaona watu wanapita hapo, mwanaume anakuita, then it's like, do you ever sit back and useme, hey, Ama ni give in tu nipate kitu, ama how do you deal with such kind of depression and pressure?
Yeah, it's hard kwa sababu unapata tuseme ile most of the times imenihapenia nikienda shule, juu mi nikienda shule maybe wanapanda pikipiki ama natembea kwa miguu. So unapata wanaume, unajua tu tabia za wanaume, kuna wale wanaume wengine like they don't even respect kama they are married. So unapata mtu anakusimamisha kwa barabara anakuambia, "Hey, young girl, mbona unatembea kwa miguu na venye uko mrembo?" So unakaa ukijiuliza, kwani kuwa mrembo inamaanisha usitembee kwa miguu? So unapata saa zingine umefika shule, hiyo kutembea umechoka. Umechoka hata ukiingia class huwezi sikiza mwalimu juu bado hujakuwa settled mpaka urelax for maybe some 10 minutes ama some more minutes. So ile time tuseme before mwalimu aingie class, tunaweza share with my friends. Most of my friends wana come from Rongai, some are coming from Kitengela. Unapata wanakuuliza, "Sasa wewe venye una stay ghetto, ni nini nakuanga huko? Jinsi tunaonanga tu takataka ama train sijui nakaje napita huko." Mi like najaribu kuexplainia kuishi ghetto imaanisha ati haufai kuwa place kama hii. Like wanaona mse anatoka ghetto ni mse anaweza kuwa mwizi ama ni tuseme ni prostitute ama ni mse mwenye hana mbele wala nyuma ama unatumia drugs. And then ile like najaribu kuexplainia si ati nilichagua kuishi ghetto, ni hivyo ndo venye life iko, unaona. Na unapata wengine kwa hao mabeshte yangu wananiambia hata hao like ile life yenye wamezoea wako nayo, kila kitu wako nayo, kuna kila kitu kwa compound, like wanataka kuenda kule nje like ghetto, wakuja wajue ile life ya ghetto, but hawajapewa ile chance na familia zao. Naambia, ah, kule hapana, kule kuna uchafu, sijui nini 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 and all that. But ni ile tu friends wangu ni watu wa kuelewa, so yeah, most of them wananipea courage, yeah, wananipea tu courage nang'ang'ana tu na life, yes.
Okay, Vaida, I appreciate so much your story, but allow me to go a bit personal. Ghetto watu sema being a girl child, most of them tunaona kwa news, tunaona tu pregnancy, tunaona rape, tunaona prostitution na vitu kama hizo. Wewe umesema kuna time una feel hiyo pressure ya pengine unaweza kaa unakaa home unafikiria, okay, should I be a prostitute or something? Should I go and do all those kind of stuff, drugs and things like that? Why do you think most of the girls in the ghetto wanapata early pregnancy? Is it the pressure ama is it the choice?
Hatuwezi sema pia ni pressure ama tuseme ni choice. I think pia inalingana na situation ile wase wa ghetto wanapitia. Juu unapata kama ukiwa girl child ukisomea huku, wase wengi hawaendi shule, especially wasichana hawaendi shule. Juu labda unapata mzazi anakuambia hana school fees ya kusomesha msichana na mvulana, unaona. So unapata wasichana wengi especially wenye wako primary na high school ndo wako na hizo challenges mob. Unapata maybe, alafu unajua huku nyumba za ghetto zimeshikana shikana, si ati ziko na space ama privacy. Hapo kwa nyumba unaweza pata uko na bro mkubwa na uko na your dad, na nyumba ni ka single room na ni kadogo. Sa hakuna hata privacy ati ya ile yenye ati babako anaweza kupea ama mama yako anaweza kupea ama your brother. Like sasa unapata tuseme for example kuna jirani mwanaume atakuja hapo akuambie ati sasa wewe juu uendi shule, si unaweza kujanga huku kwangu ama ukaa mtu tunapiga story ama tunacheza ka games ama juu mama yako ama babako akulipia school fees, nitakupea hii pesa uende ulipe shule ama ununue kitu kama hii ama nguo, juu wasichana wanapenda nguo sana, ama ununue nayo nguo, alafu hata kuambia that time ati in return utanipea nini, ile anakuleta tu close close kabisa na wewe. But unajua watoto wa shule hizi mambo ya kukula kula food, unaona the moment utamnunulia kitu atakuwa friend na wewe.
Yes.
So unapata hiyo closeness, wanaendelea tu kuwa close, kuwa close, kuwa close, and then unapata ameenda hapa amekuwa pregnant, unaona. So kwa hiyo familia mamake pia hajasupport ati mtoto msichana anafaa kwenda shule. Unapata tu akisema, ah, Tukupeleke, si mtoto wa nani tulimpeleka shule hapa na alirudi hapa ako na mimba. Alafu unaona sasa hiyo the moment mzazi wako pia anashinda ikwambia mtoto wa nani tulimpeleka shule akwambia akarudi hapa ako na mimba, inafanya pia wewe unasema okay, kama ananipimanisha na mwingine nitaenda nifanye hivyo ndo basi ikuwe nilifanya ikakuwa, si ati ananiambia nilifanya na sijawahi fanya.
Yeah.
And then pia pressure kabisa ina lead kwa early pregnancies hapa ghetto. Mimi nikikwambia Mbala, nimesoma na mabeshte wengi primary school hapa Olympic.
Yes.
Wengi wao sasa wote wako na watoto. Unaona, wote wako na watoto. Tuseme tu ni mimi like nilijimaintain tu. Nile tu you have to make a decision, useme this is what I want. Juu wengi wao walipata mimba wakiwa class 6, wengine class 7. Mimi ndio nimemaliza niko college. Ni ile tu decision wewe utakaa chini useme this is what I want, nataka kufika place kaa hii na nataka kufanya hii and I want this in life. Ile life sikupata nikiwa mtoto, at least nipate nikiwa mtu mzima. So hiyo mambo ya early pregnancy nitasema most of the times inafaa kuwa decision making.
Decision making.
Exactly.
Okay, that's good. I'm glad that you made that right decision mpaka umefika mahali umefika. And you are such a pillar in the society, like the ghetto here.
Asante. Thank you. Thank you.
Kama unasoma mahali watu wanakuuliza, okay, it's like when you go to Europe, people ask you, you are from Kenya, are you a Rana or a Masai? No? You look like you're the odd one out in the school. But you're standing tall.
Yes.
We appreciate that. So like, okay, let's say there's this pressure that people normally go through, most of the youths, like, okay, ulikuwa wewe ni age mate ya mtu fulani, mlisoma naye shule moja, like right now you are in your final year. Yeah?
Yes.
Corona ikakam in. Pengine one of your classmates ili happen anajulikana na mzazi wako ama your relatives, amehappen amepata job kwa tourism, these hotels, and he or she is doing well. Then mtu anakuja anakuambia, okay, now look, ulikuwa na nani fulani hapa, yeye amesha make it, amejiendeleza, ameenda akapata kazi. But you, since mzazi anatoka na kuacha kwa nyumba, she comes back, she finds you in the house, kuna ile pressure na kama, oh, wewe unashindanga tu kwa nyumba, oh, pengine wewe kazi yako ni kukula na kukaa tu, hutaki kumove. Do you go through such kind of a pressure, and how do you deal with it if it happens?
Yes. Yes. Imenihapenia mara mingi sana cause my uncle akikam home, tuseme amekam home kututembelea, kitu cha kwanza huwa ananiuliza, we mbona hauko kama nani? Juu nani alipata kazi na hata alimaliza nyuma yako. Unaona? So nashindwa hadi najiuliza kwani mimi ni God napeana job ama ni nini? Na yeye akumbuki labda inaweza kuwa alimaliza nyuma yangu na mimi nikamaliza mbele yake. Pia ina depend na ile time God ameamua kubless msee. Unaona, asiwezi shindana na wewe ati Jumbala alifanya, alipata hivi akafanya hivi. Sijui nini alifanya na akapata hiyo kazi.
Yes.
Unaona, sijui labda alifanya nini na akapata hiyo job. So mi hadi ikabidi nikamwambia mimi ni Vaida, mimi si huyo mwenye unaniambia. Ile time God alisema atani bless itafika, unasikia? So ikafanya tukaargue na yeye, akasema ati mimi niko disrespectful na mimi ni msichana na namuongelesha hivyo vibaya. Ikafanya tumekosana na yeye. So ikabidi nimwambia my mom, you better talk to my uncle, kwa sababu mimi hivyo venye ananiongelesha inifurahishi. Hata wewe uko hapo uliona corona ndio iliharibu kila kitu, sio mimi niliambia corona ikuja ati oh, nisimalize shule nisipate job.
Yeah.
Then I told my mom, kama anataka nipate job, tell him to give me the job then. Juu mimi nimetafuta job nimekosa. Juu hadi huku mtaa ukitafuta job hakuna. Ati ile mali utaenda ati useme nimekuja kutafuta job, mtu atakwambia venye tu ulisema, mtu atakuuliza are you experienced? Maybe anatafuta mtu ako 15 years experience na mimi hata sina experience hata ya mwaka mmoja. So unaona it's hard. Yeah.
I know that's a challenge, especially to people who have been blessed to employ people.
Yeah. True.
Yeah, ile pressure wanapatianga wenye wametoka shule inakuanga ngumu sana because umetoka straight from school after kusoma lakini hauna hiyo experience and they need that experience. So hizo ni zile vitu pia zinapatia my youth pressure. Watu wangu manzee, leo tulikuwa tunabonga kizungu with my girl Vaida Akinyi. Please, my youth, I know depression is real, man. Depression comes in different ways. No, you can even stay at home and say, okay, I want to go to Kisumu, I want to go to Nakuru, I want to go anywhere, and I don't have money. Then you start scratching yourself and say, okay, migraine, and okay, you are feeling bad, you are feeling kind of headache. That's depression, man. Depression comes in many forms. So please, wherever you are, don't just sit where you are. Calm yourself and say, okay, now there's nothing I can do. Mimi hii ni yule jamaa.
Let me die as a man if you're a man, and as a demo, wacha nikufe kimsichana manze jo, hakuna haja niende niambie mtu shida zangu, because they always say a problem shared is half solved. That's how people avoid depression. And depression will always kill you if you stay to yourself and keep everything to yourself. Look for someone you can talk to. Reach to us. Youth Welfare Association will definitely come in and help you. The way we reached to Vaida today, and I know my co-host Joy is somewhere in Riverside, also reaching to friends over there and getting to know what's happening on the other side. I know will join us soon. So please, don't stay in a closed place, cage yourself and start killing yourself with a lot of thinking. That is what we call depression. But always remember to log into our website or visit our website. That is www.youthwelfareassociation.or.ke. We deal with so many things over there. Just go check our website, see where you fit in, talk to us, and we'll be very much willing to come and help you, because that is why Youth Welfare Association is here. We are here for you. Always catch us up on Thursday at 8 p.m. talking about these issues and other issues that affect the youth of this country. See you then.
Hello everybody, welcome back to our show. This is the Youth Welfare Association podcast. We'll be tackling issues affecting youth. On today's topic, tutakuwa tuna discuss about depression. I am your host, Joy Kinyua. Vijana wote, reach out to us. Kama vile tumepata guest leo, tunataka atupe story yake, tumsikize, atuambie what he has been going through. Alafu I hope hii story itafika huko nje. Na kama unaona inaku affect pia, reach out to us, kuja kwetu tushare story yako, tukusikize, maybe tutakusaidia. So kwa guest wetu, tuambie unaitwa nani?
Thank you. Mi naitwa Vini. Na hii ndio mtaa Riverside.
Okay. Sa Vini kutoka River, tuambie umekuwa ukifanya nini?
Mi ni msanii. Yeah, I'm an artist.
Unajua ya hiyo usanii ni group kubwa na artist maybe ni wengi, kuchora, kuimba.
Actually, me, I'm an actor by profession. Yeah, si tunaigiza.
Nyinyi ndio mnachezanga pale kwa cinema hivi, ku act act.
Wacheza filamu sasa, sinema ndio kazi.
So on our today's topic, tunaongea kuhusu depression. Na since you reached out to us, nataka uniambie according to wewe unafeel aje?
Kitu ya kwanza manze, depression ni real. Depression ni kitu real amongst the youth. Especially saa hizi na hii time tuna live saa hii. Depression kitu moja real. Inatu affect sana, especially tangu corona ingie. Tangu corona ingie Kenya hiyo mwezi wa 3. Sisi kwa field yetu kama wasanii tumeumia big time. Actually entertainment industry nikisema at large, imeumia. Kila mtu ameumia. Na tuna suffer silently kwa manyumba. Ile tu ni ile watu wengi hawezi kuwa na hiyo courage ya kureach out, ya kuja kuambia watu kunaendaje, lakini watu wameumia.
Vini kutoka River. Nataka utupe story yako.
Story yangu ni tricky. But anyway, mimi vile nimekushow, mimi ni msanii. Na hii usanii ndio job mimi nimejua. Tangu nitoke shule nini, nimekuwa nikifanya maigizo, sinema, stage performing. Na actually usanii ni big, ni job kubwa. Na vile ni job kubwa, lakini bado.
So kwa hiyo usanii umekuwa ukifeel aje? Ni kitu inakuanisha ama ni dream yako?
Okay, kanti yetu Ni dream. Moso ni talanta. Kanti yetu bado haija appreciate wasanii hivyo vile inafaa. Vile tunaona kanti zingine zime appreciate wasanii, unaona? So hii kanti yetu i appreciate wasanii hivyo vile inafaa. Juu hii kanti yetu bado tuko na ile we ni nani na unajua nani kwa hii film industry. Hata si kwa film industry, kwa entertainment industry.
Unajua nani ndio kitu yako isail ama ndio ujipate mahali, lazima ukuwe umeshikwa mkono na mtu anakushika mkono pia.
Na mtu
Ye pia kuna vile ndio akushike mkono, kuna vile ana benefit na wewe. Unaweza pata umepata show, umepata gig, umepata nini, lakini msee anakupeleka huko anakuambia kwa ido yako mi nakula 60%, we 40 ndio yako.
lazima uchote kitu.
Sasa unaona, so imekuwa tu hivyo hivyo, tunabambanya nayo hapa na pale, ukipata kidogo kule. By the way, si ati ni kila mtu ako hivyo. Kuna mtu tu atakuwa mjeni na kuitia shughuli na kwambia hapo kuna shughuli imejipa, kuja upige hii shughuli uone itatoa nini. So imekuwa hivyo hivyo maisha, tukigangana nayo, tukibambana nayo, kenye inakuja tunachapa, unaona. Lakini sasa hiyo bado unaona kama msanii bado na feel tu wenyewe bado, lakini ni kung'ang'ana, ni ile kustruggle, tunasema ngaluta continue.
Nyewe.
So tangu corona ikam, sasa corona ikakuja ikaharibu kila kitu. Sasa hata hizo makazi za kuitwa, sasa hizi makazi zinajipa ndogo ndogo, sasa ndio zikakuja
So stress ni kitu imekuanga, si eti ni corona tunaweza iekelea.
stress ni kitu imekuwa. Stress mi nasema sasa kwa entertainment industry, sasa kwa wasanii stress ni kitu imekuwa, ni kitu tuna live nayo. Ni kitu tumekuwa tu tukiishi nayo. Wewe ndo unajua wenyewe umefinyika pande gani, unaona? Ni kitu tumekuwa tukiishi nayo, lakini sasa corona vile imekam, sasa corona imefanya ikalipuka. Lakini bado shida yetu wasanii tunadai silently kwa manyumba.
Au unaweza niambia hizo challenges zenye umekuwa ukipitia kama msanii?
Challenge ni mob, lakini kama msanii challenge kubwa sana ni do. Industry appreciate, industry unajua wanasemanga you can never pay an artist.
Kweli.
Yeah, you only appreciate art.
Hizo.
Na some of our big big fish, tuwaite hivyo, they appreciate art with peanuts. So unapata msanii anaumia.
So Vinny, how do you feel like emotionally, mentally, how do you feel hii corona imekuwa affect? Ama ni vitu gani unapitia? Una feel aje kuhusu hii corona?
Personally, manze corona imeni affect big time, kwa sababu kuna tu zile vitu, kuna tu ile life yani ulikuwa umejiweka, ndio si ile life ya juu, but unajua pia kama msanii pia kuna mahali unakuanga umejiweka. Ndio fan base, unajua kama msanii kuna fan base tu usha create, kuna tu venye hata mtaani kuna venye watu wanakuona juu.
Ile fake life ya social
Ndio hiyo sasa. Alafu unajua sasa mtaani publicity mtaani watu wameshakuona ona kwa TV hivi, mtu anaona okay, msanii ako juu, msanii nini, huyu jamaa.
publicity.
Alafu tena kuna sasa corona inakuja na kupiga tia. Sasa lazima tu adjust na life ile inaenda. Unaona, so emotionally kama msanii unajua kama ego yako ulikuwa umeshaiweka mahali, alafu hiyo vile hiyo nini imekuja ikagonga tena umejirudisha, na si ati kupenda kwako, ni ile tu yani uwezi, unaona.
Na kushusha.
So mentally una feel too down, ile saa zingine hatuwezi toka kwa nyumba. Unaona, for the last 6 months watu wameanza, okay, mtu unatoka kwa nyumba, the first 3 watu walikuwa wametulia kwa nyumba, the fourth, the fifth, juu ile uko na ile kuna ile ku spread nini nini, lakini pia umeona hii kitu okay, hata kaina spread na spread ndio, lakini sasa kwa nyumba tunakula nini?
Juu kulikuwa na hiyo intense ya ita spread nini, utakula nini,
Hizi miezi mbili za kwanza landlord ndio ame understand, ya tatu ame understand ndio. Na si ati amewacha, si ati amewaive hiyo bill, hiyo bill inaongezeka, ndio ile pressure hajakupatia. But sasa kutoka mwezi wa 4, the fourth month, inaanza kuwa inakuwaje?
anaanza kukudai.
Unaona? Na hiyo dondi hakuna. Pale nje naye pale mtu ule mtu ako pale nje na anakuona ile, hata ukitoka nje anajua uko na do. Juu maybe uko na ka episode kana run kwa TV, anajua msanii na anafanyanga tu bado ka. Lakini sasa life hapo ndio inakuwa ngumu, unajipata huwezi toka kwa nyumba, afadhali ulale, na kulala pia utalala njaa. Ukitoka hapa nje kufanya kazi hizi manual jobs, hata kazi za mkono tu hivi sasa, juu pia lazima unajua at the end of the day mtu lazima akule.
So about your social life, una feel aje about your friends wako? Ni friends real ama ni watu? Juu friends ni muhimu to your life, na bila friends Lazima ukuwe na kale ka stress fulani, na kuna wale friends wanakuanga hapo for you time uko na kitu, na time hauna wanakuondokea. So una feel aje?
Kwa hii industry yetu hapa ndio sasa mtu lazima uchaguange friends. Hapa kuna hata saa zingine sikuchagua friends. Hapo saa ile shida imekupiga ndo unajuanga friends ni nani. Alafu unajua saa kama saa hii hii shida imetupiga sisi wote.
Kweli.
Alafu msanii umeumia kuliko hata kila mtu. Juu unajua pale kazi unadu hapo ndo unapatanga friends kutoka kwa kazi unadu. Kazi unafanya mabeshte zako kutokea hapo. Most like si kasi wote, like tuseme hata 70% ya friends zako ni wenye mnafanya kitu moja, maybe mwenye mna associate on a daily basis, unaona? So unapata kama uko na mabeshte, like 70% ya mabeshte zangu ni wasanii. Vile nimeumia najaribu kuimagine ule msanii pale pia ameumia.
Nimeumia.
Yeah. So ile hata huwezi kimbilia mtu, kila mtu anakufa kifo yake. Ni ile tu labda mwenye mko close kabisa unaweza mwambia, "Hey bro, leo uko aje?" Akwambia, "Mi niliangukia ka 200 hapa leo, we chukua hiyo 100 ukulange kwanza, mi kule 100 tujue kesho itakuwaje." But generally kila mtu ameumia, wasanii wameumia, unaona? Huko nje ni stress, cause mi najua kazi yangu imekuwa affected, like sina job for the last 3 4 months, 5 months sijakuwa na job, siwezi kaa kwa nyumba nikilala. So unatoka pale nje kutafuta the least that you can do at least to fend for yourself, unapata?
Kahaso.
So once umeenda pale, wewe umeenda na ile mind ya me, I need to fend for myself, I need to get something to put food on my table.
Naenda
But others huko nje tena wakisha kuangalia hivi wanaona, wakisha kuona hapo nje wanaona huyu jamaa ni mtu ako na pesa, huyu ni msanii, hafai kudo hii job. So unapata mtu anaweza kuchukua hata picha bila wewe kujua, unaona? Anakupiga picha alafu anaituma maybe kwa group ingine ama wapi, ama atumia msee.
wanakudegrade,
At the end of the day hiyo picha inakurudia wewe, unaona yenyewe pale ulikuwa na noble cause, yani ulikuwa umeenda na ile heart ya I'm just going to look for food, yani I need to put food on my table.
umeenda kujitafutia,
So like hao wanaona ni kama hiyo job hufai kudo, lakini sasa wewe pia lazima ukudo. So unaona inaku affect emotionally.
inakusumbua mentally.
Say kesho asubuhi unataka kuamka tena urudi kwa ile job, una jana kama nimepiga hiyo kazi na mafans mazee tena wananiangusha hivyo. Ni hard, ni hard, ni hard.
So hiyo ni stress umekuwa ukipitia
Ni stress, ni stress ile time unatoka kwa nyumba kaja njaa imekulemea, na once njaa imekulemea kwa hao, ukitoka pale nje tena community tena vile nakuangalia ni noma.
juu wamezoea ni msanii, uko na pesa, so unaweza afford maisha.
Wajuanga tu mjamaa na huyu mjamaa ako na do, huyu mjamaa ako na pesa, unaona? Ni tricky sana, ni tricky.
So kwa hii profession yako ya usanii na hii stress unapitia, unaweza tuambia nini kuhusu like how do you cope with hizi kutroliwa na friends, watu wanakupiga picha, maybe wanakuaibisha, wanaona msanii anapaswa kuwa na pesa na hana, anaenda kutafuta kazi za mjengo pale ndo apate food. So unacope aje, like hiyo spirit unaikeep up aje?
It takes a strong heart to cope na hii situation ya sahi. Unajua mtu mweak utarudi kwa nyumba ujikalishe hapo, jifungie, ukilia, alafu hapo ndio sasa hiyo depression ikigonga sana, pata mtu amecommit hata suicide.
Kilia
Lakini mtu kama mimi hizo ni vitu, cause hizo ni vitu ukiangalia hivi unaona okay, at the end of the day you're not living for somebody. Yeah, unaona, uishi maisha yako please mse. Juu sasa ile nimekuja nimejifungia kwa nyumba, sipati food, ni mimi naumia, yeye nako kwake amekula labda.
amekula ako sawa.
So mimi hii stress vile una deal nayo kutafuta mabeste. Personally maybe hata hiyo job haipatikani. Unaona hii job hata tunaongelea hii sasa, hiyo manual work, hiyo kazi ndogo yenye watu wanadharau, hiyo saa nyingine ndio hata ipatikani, umetoka umeikosa. So utafanya kutafuta tu mabeste, mtako karibu, mnakaa tunapiga story, tunacheka. But jioni sasa unarudi kwako, wewe ndio unajiulizanga kwa akili, ish, okay, tushacheka, tushafanya nini? So unarudi kwa nyumba, naenda kudu, nakuja unajikekelea kwa kiti yako hivi, stress na kumaliza. Lakini kesho tena However kukue dark aje, lazima kutakucha tu, kutakuwa light itakam, sunshine itatokea. Yeah.
Lakini tuna hope tu, tuna hope.
So the major way yako ya kucope na stress ni kama gani?
At some point pia unajua pia una reach kwa friends, lakini friends pia unapata maybe you share the same problem, unaona mko na shida moja, so hata kama mnasaidiana, msaidiani kimawazo. Okay, tunasaidiana tu ile kujipatia psych, but hakuna kitu tunasaidiana like wewe unaweza saidia nini, unaweza saidia nini. Ndio maana ncheki hii program ya Youth Welfare Association, naona ni reach out because maybe kuna that ka something then naweza okoa, inaweza nisaidia kama msanii, unaona.
Juu uko na calling. So kwa msanii hiyo ni calling.
Unajua usanii ni calling, usanii ni calling actually, ni talent ya God. Na alafu saizi unaona kwa hii issue like saizi kwanza hii corona vile ilikam, watu wengi wamekimbia online. Ni poa, imefungua platform, tuko na audience ingine sasa, si virtual, ni ile audience iko huko nyuma.
Unajua tuko ile digital era, so watu wengi kuna simu.
Sasa hivyo sasa unajua hii hata ndio imefungua mind, lakini sasa kwa msanii mtu ameumia, unapata ni poa, lakini naweza taka sana kufanya kitu yote online, lakini sasa kuna resources zinatakikana. Nadai kuwa na phone, unaona, nadai kuwa hata kama niko na phone nadai bundles, unaona.
Bundles.
So vitu kama hizo like hii Youth Welfare Association kwa inaweza shikilia msanii, boost msanii na kitu moja, boost msanii na anything. Naweza ambia, unaweza amua, mnaweza amua msanii tuko ndio mimi nijitafutie phone, maybe huwezi nibuyia phone, ndio niko na phone naweza do kitu, lakini unaweza kuona ni provide ya hizo bundles, unaona, ni do stuff, ni post, nifanye nini, alafu mnisaidie hata kuisukuma.
Tunaona hadi kazi yako.
Ndio hiyo, mkiangalia kazi yangu mnanisaidia kuisukuma kwa hiyo audience ingine, watu wakisubscribe kwa YouTube channel, unaona watu wafanye nini. Napata msanii angalau kitu inaweza mcushion, kitu kama hii ni kitu kidogo ndio, lakini inaweza mcushion for the next 2 months, 3 months, kabla tunaangalia kunaendaje.
I hope you've been with me throughout the story ya Vini. Mtu wangu, Vini, tutakuja kwako. Sisi ka Youth Welfare tunasema tutakuja kwako juu tumesikia hiyo story. I hope nyinyi pia hapo home mmesikia story ya Vini. So we are urging all youths, kujeni kwetu, tell a friend to tell a friend, kujeni, jitokezeni nyinyi wote. I hope mnanisikiza. Jileteni, let's share this story because depression ni a wider topic na ina face kila mtu. Kuna wale mabipolar, tule tu stress fulani tunakusumbuanga. We have a solution to you. Na every Thursday at 8 p.m. ndo tunakuanga na hii show, tuna discuss topics affecting youth. Tunataka tuwasikize, to understand. So we as the Youth Welfare Association are open to everybody. Our social media platforms on Instagram at Youth Welfare Association, Facebook at Youth Welfare Association, na YouTube Youth Welfare Association Podcast. Catch up with me on the next episode of Depression. I've been your host, Joy Kinyua.